السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi kuregesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote aliweza kutujalia, iwe ni neema ambayo tutaziona au ni neema ambazo kwamba hatuzioni, ni neema ambazo kwamba tutazisikia au ni neema ambazo kwamba hatuzisikii, iwe twaweza kuzishika zile neema au hatuwezi kuzishika zile neema. Na neema kubwa kabisa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutujalia au ambao kwamba Allah ametujalia ni neema ya Uislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote njema ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alionijalia mimi na wewe tukawa miongoni mwa Waislamu, na kama ingekuwa si Allah Subhanahu wa Ta'ala leo tusingekuwa miongoni mwa Waislamu. Si ujanja wetu wala si kwamba tulizaliwa katika familia za Kiislamu, wala si eti tulipata nasaha kutoka kwa marafiki zetu, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuchagua tukawa miongoni mwa Waislamu, kisha akatupatia neema nyingi. Miongoni mwa hizo neema ni neema hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kufanya mema, ili tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pale Ramadhani itakapoisha, la'allakum tattaqun, tuwe miongoni mwa wale wacha Mungu. Leo kila mwanadamu atafuta hayatan tayyiba, atafuta maisha yaliyokuwa bora, atafuta maisha mazuri, maisha yasiokuwa na dhiki. Allah atuambia nini katika Qur'an? Man amila saliha, mwenye kutenda matendo mema, mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanamume au ni mwanamke. Leo tutapata wengi wanaodai women rights. Tizama Uislamu, mwanamume na mwanamke. We mwanamume utakayetoka nyumbani kwako asubuhi kwenda kusali salati al-fajr, Utoke labda kuna baridi nje au kuonyesha, na tunavyoijua nchi yetu hii amani hakuna, huenda ukavamiwa nje. Lakini hivyo hivyo utoke nyumbani kwako utembee njiani uje mpaka msikitini usali salatul fajr. Na yule mwanamke aliyokaa nyumbani atoke kitandani kwake atawadhe asali, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kama kachoka atapanda kitandani alale. Yule aliyosali nyumbani na wewe uliotoka nyumbani kuja msikitini, thawabu zenu moja. Nikisema yule ambaye amesali nyumbani simaanishi mwanamume, mwanamke. Man amila saliha, yeyote mwenye kufanya matendo mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanamume au ni mwanamke, lakini kwa sharti wa huwa mu'min, awe ni mu'min. Yani kafiri hatapata ujra. Yaweza kufanya matendo mema, yaweza akatoa sadaka kwa mfano, lakini kwa sababu yeye si mu'min, basi hatapata zile faida ambazo kwamba mu'min atapata. Mu'min anatenda matendo yake mema, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, Allah atawapatia jaza kwa yale mema waliofanya, wayazidahum min fadli, na atawazidishia katika fadla zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Allah amruzuku yule amtakaye bila ya hisabu. Kisha kafiri ambaye yafanya matendo mema lakini bado hajaweka imani kwa Allah. Kwanza kabla hatujasoma hii aya, kuna kafiri aina mbili. Sizungumzii harbi na dhimmi. Kuna aina mbili. Kuna yule mmoja anayeamini kuna kufufuliwa, kuna kulipwa baada ya kufanya matendo mema, lakini hajamwamini Allah au amemshirikisha Allah. Na kuna wale ambao hawaamini kuna kufufuliwa, hawaamini kuwa kuna Allah. Hawa ni kafiri aina mbili tofauti. Sasa walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, yule kafiri yule ambaye amefanya matendo mema hapa duniani lakini hakumwamini Allah, la amaluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, zile amali zao ni kama mfano wa yule mtu aliyokuwa na kiu na yupo kwenye jangwa. Ukiwa kwenye jangwa, ukiwa ndani ya desert, kwa mbali ile reflection ya jua ikireflect kwenye mchanga kidogo kuna shine. Sasa kwa mbali inakaa kama ni maji. Yahsabuhu dhamanu maa, yule mwenye kiu akitizama ayohesabu kwa ni maji. Hata idha jaahu lam yajidhu shay'a, mpaka pale atakapoifikia hapati kitu. Ndio huyu kafiri mwenye afanya matendo mema akija siku ya Kiyama, kwa sababu hakumwamini Allah, hata idha jaahu lam yajidhu shay'a, hatapata kitu. Wawajada Allaha indahu fawaffahu hisaba, lakini atampata Allah na Allah atampatia hisabu yake anayostahili. Kwa kuwa hakumwamini Allah hatapata kitu. Yule mwenye kuhesabiwa siku ya Kiyama, mwenye amali zake zitawekwa kwenye mizani, ni yule mwenye ana imani, amefanya matendo mema na ana matendo ambayo kwamba kidogo amevuka, yani amevuka mpaka. Amali zake zitawekwa kwenye mizani ahesabiwe. Ikiwa amali zake njema zitazidi, basi insha Allah min alfaizin, wa illa tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Na kafiri aina ya pili ni yule ambaye kwamba haamini kuwa kuna kufufuliwa. Yule Amali zake zote zinapotea, hana kitu, inakuwa ni dhulumati ba'daha fawqa ba'd, giza juu ya giza. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote mwenye kufanya matendo mema, awe ni mwanamme au ni mwanamke, kwa sharti kuwa ni mu'min. So kafiri hapati. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, watakuja na zile amali zao na tutazifanya ni kama mfano wa nini? Mfano ile dust iliyokuwa imepepea kila mahali. Faida ambayo kwamba tutapata ni nini? Wa huwa mu'min, na kuwa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha yaliyokuwa bora, tutampatia hayatan tayyiba. Eh bwana, mimi nasali kila siku, nafanya amali mema, lakini mbona maisha yangu yani kidogo nayapata hayana ubora wote naona. Mufti Muhammad Shafi' alioandika tafsir Maarif al-Quran, hapa chini ya hayatan tayyiba ameweka explanation ndefu. Samari yake ni hayatan tayyiba ina translate kwa mambo mawili. Ya kwanza alqanaa, kukinaika na kile ambacho kwamba Allah ameweza kukuruzuku. Ndio pale twampata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiomba dua, Allahumma qanni'ni bima razaqtani, ewe Allah nikinaishe na kile ambacho kwamba umeniruzuku mimi, wabarik li fi, na unibarikie mimi ndani yake. Ndio yule mshairi asema, al-abdu hurrun ma qana'a wal-hurru 'abdun ma tama'a, yule mtumwa atabaki kuwa huru siku zote ikiwa ana kinaa, na yule aliyokuwa huru atabaki kuwa mtumwa siku zote as long as ana tamaa. Hapa ndio utapata yule ambaye kwamba ni kafiri, labda amekuwa bilionea, lakini hajatosheka, hatosheki na kile alichokuwa nacho. Lakini yule mu'min bado ana misukosuko anapitia, lakini ana qanaa, amekinaika na kile ambacho kwamba Allah amempatia. Ndio pale tamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja kati ya masiku Saidina Umar radhiallahu anhu amuona Mtume amelalia jamvi, akiinuka zile alama zaonekana katika mwili wake, amwambia ya Rasulullah, ungetuamrisha tukunulie na wewe godoro. Amwambia mali walidunia, ni nani mimi na hii dunia, isipokuwa ni yule mja anayesafiri akapata mti akachukua faida chini ya kivuli kile, akainuka na kuendelea na safari yake. Mu'min anakinaika na kile alichokuwa nacho. Na jambo la pili ni as-sabru ala al-bala, kuwa na subra katika kila lenye mtihani au kila balaa inayomjia katika dunia hii. Lakini sasa kwa kuwa sisi tuna tabia ya kuenda kinyume na yale ambayo kwamba tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tunapopata hii sifa ya qanaa na hii sifa ya sabr haipo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuambia katika Qur'an, waman a'rada an dhikri, na yeyote yule ambaye kwamba ataenda kinyume na makumbusho yetu, fa inna lahu ma'ishatan danka, tutampatia maisha yenye dhiki hapa duniani, kwa kuwa hatutaki kufanya yale ambayo kwamba tumeamrishwa na Allah, tutampatia maisha yenye dhiki.
Na si hapo tu, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya Kiyama tutamfufua yeye akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, huyo mja atasema siku ya Kiyama, lima hashartani a'ma, ya Rabbi, mbona umenifufua mimi nikiwa kipofu? Waqad kuntu basira, hali ya kuwa duniani nilikuwa nikiona. Sikiza jawabu lake Allah, qala kadhalika atatka ayatuna, hivyo hivyo aya zetu zilikujia wewe, fanasitaha, ukazisahau, hukuzifanyia, hukuzitendea amali. Wakadhalika alyawma tunsa, basi hivyo hivyo leo wewe umesahaulika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Sasa twapata kuwa kumbe maisha tunayoishi yenye mejaa dhiki si maisha yenyewe yenye dhiki, ni sisi tumemsahau Allah, tukadhani kuwa Allah yatuhitaji sisi, kumbe sisi ndio tumhitaji Allah. Nilisema moja kati ya masiku hapa kuwa Uislamu si dini tu, bali ni nature yako wewe mwanadamu. Ikiwa wataka kuishi maisha yaliyo mema, basi ishi venye Uislamu unavyotaka. Ishi kama vile Allah ametuamrisha katika Qur'an, ishi kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kutupatia zile hidayah. Chenye amekifanya Mtume si sunna tu. Ishi na maisha aliyoishi Mtume. Mbona uswali sunna? Asi ni sunna tu. Labda atakupatia na ibara katika usul akwambie sunna ma yuthabu alayhi fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, yeyote mwenye kufanya atapata thawabu na asipofanya hapati dhambi. E bwana wewe, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ewe Mtume waambie ikiwa mwasema mwampenda Allah, tufanye nini? Fattabi'uni, waambie ewe Mtume nifuateni mimi. Alifuga ndevu Mtume, wewe pia Muislamu zifuge. Alisali sunna za baadia na qablia, wewe pia Muislamu zisali. Tutakapofanya hivyo, yuhibbukumullah, Allah atawapenda, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Sasa kumbe twaishi maisha yenye dhiki ni kuwa sisi tumesahau dini yetu wenyewe. Man amila saliha min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yeyote mwenye kutenda matendo mema awe ni mwanamume au ni mwanamke, wa huwa mu'min, sharti kuwa yeye ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha yaliyokuwa bora. Walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawapatia ujra kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya, tutawapatia jaza yale mema kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya. Sasa himma Waislamu, tujitahidi katika kufanya matendo yaliyokuwa mema, tujitahidi katika kufanya matendo yaliyokuwa mema, ndipo tutakapopata ile hayatan tayyiba, maisha yaliyokuwa bora. Na nikiongezea ile jambo la tatu katika hayatan tayyiba, kuwa mwenye kusamehe watu. Akiwa mtu amekukosea, usike katika moyo wako, ingiza kwa huku, toa kwa huku. Jua jambo moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiangalia katika hadithi ya 19 ndani ya 40 an-Nawawi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabaha Allahu lak. Ikiwa umma nzima utakusanyika ili ukunufaishe wewe na jambo lolote, hawataweza kukunufaisha na lolote isipokuwa chenye Allah ameweza kukuandikia, isipokuwa chenye Allah amekuandikia wewe. Wa in ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in, na wakikusanyika ili wakudhuru na jambo lolote, lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabaha Allahu lak, hawataweza kukudhuru na lolote lile isipokuwa yenye Allah ameweza kukuandikia wewe. Sasa mwanadamu akikukosea msamehe, huenda kuwa ni mtihani kutoka kwa Allah. Kama ingekuwa Allah hajaipatia idhni, asingekukosea wewe. Tukiishi tukiwa tuamini hivi, basi tutaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Ndio tumtizame Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, pale alipoota na babake akamwambia usihadithie ndoto hii kwa ndugu zako. Na taijua kisa cha Nabii Allah Yusuf. Kwa haraka haraka walimchukua wakamtia ndani ya kisima. Alipotolewa wakamuuza, akauzwa kama mtumwa, akapelekwa akaingizwa gerezani. Hiyo kwa mimi nasema wale ndugu zangu wale, ndio sababu hii. Kwa sababu yao mimi nimeuzwa kama mtumwa, kwa sababu yao mimi nimeingizwa gerezani. Kama wangeniacha ningekuwa naishi na wazazi wangu nyumbani. Alipotolewa gerezani akaja kuwa mfalme. Imekuja zile siku za ukame, ndugu zake wamekuja, yeye amewafahamu, amewakumbuka, na wao hawamjui kwa sababu alikuwa ni mdogo wakati huo. Lakini baadaye walipomjua, anaambia nini? Aliyofanya nini? Aliwatia gerezani? Aliwasamehe. Ilikuwa ni qadari yake Allah, ilikuwa ni mpango ambao kwamba Allah ameshaipanga. Sasa na sisi pia tuwe na tabia ya kusamehe watu waliotukosea. Sasa tutakapoishi na maisha yenye qanaa, maisha yenye kusubiri kwa kila mtihani ambao kwamba watufikia duniani, tukiishi na maisha ya kusamehe watu, tukiishi na maisha ya kutenda matendo mema, ikiwa na yote ikiwa tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka tutapata yale maisha ya hayatan tayyiba. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naktafi bihadha alqadar. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakabalie saumu zetu, atakabalie ibada zetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.